GeorDavie mimi ninachomwambia ni kwamba atangaze imani yake kwa kuhubiri maneno katika imani ya kitabu chake. Manabii wa uongo wapo, na hawa manabii wafanye kazi yao makanisani, waache kuwaweka watu wamevaa vilemba, wamevaa baibui, wakajifanya wanatoa ushuhuda pale. Mimi mwenyewe kwangu na ushahidi nao, washakuja manabii wengi, washakuja wachungaji wengi, wakitaka wapewe dawa za kwenda kuonyesha miujiza, na nikitaka nitawataja. Maaskofu wengi baadhi yao washakuwa waganga wa kienyeji, maustazi wengi washakuwa waganga wa kienyeji, ila wengi wanatumia dini tu.
Yes, bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV? Leo ni siku nyingine mpya. Mimi naitwa Nicky Tozi. Big shout out kwako ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu ya Carrymastory TV. Umetisha sana. Mtu ambaye anafanya anaonekana vizuri kwenye skrini yako si mwingine ni Danson K. Ladies and gentlemen, ni mwaka mpya na mambo ni mapya. Leo nimepata nafasi ya kukutana na mmoja tu maarufu sana hapa nyumbani Tanzania kwa kazi ambayo amekuwa akiifanya, lakini pia nikukumbushe last year, mwaka jana, miezi ya mwanzoni mwanzoni hivi kuna vitu alivitabiri hususan kwa wasanii wetu fulani kuwa watafanya vizuri. Sasa mimi nimekuja, mwaka ni mpya na mimi kuna vitu vipi ambavyo unatamani kuvijua kutoka kwake, vitu gani ambavyo atavitabiri mwaka huu na vitu gani ambavyo unatamani kuvijua au yeye atavitabiri au sio. Lakini pia kuna mengi ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii hususan kwa watu wetu maarufu, lakini pia kwake pia na kazi ambayo amekuwa akifanya. Sharif, mambo vipi Sheikh?
Mambo mazuri.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hey, mambo yanaenda.
Mambo yanaenda vizuri.
Hali ya mwaka mpya.
Nanyi pia tunamshukuru Mungu.
Mwaka umepokeaje kwanza Sheikh?
Mwaka ni mzuri. Mwaka ni mzuri kwa sababu kinachobadilika ni namba, lakini maisha ni yale yale na yanaweza yakachange kama vile yanavyochange namba. Kwa hivyo mwaka mabadiliko ni namba, na namba zinavyobadilika basi na maisha ya mtu yanaweza yakawa magumu au yakawa mepesi vile vile.
Mwaka unavyobadilika maisha ya mtu yanaweza kuwa magumu au yanaweza kuwa mepesi vile vile.
Ndio, sawa sawa kabisa. Na
Sawa. Nakumbuka mwanzoni mwa mwaka jana ulifanya presi, lakini pia kuna interviews ambazo ulizifanya za watu na watu mbalimbali, na ukazungumzia mambo mengi sana kuhusiana na vile ambavyo vinaendelea kwenye jamii yetu, hususan kwa wasanii. Pia ulitabiri kuna wasanii watafanya vizuri, lakini pia kuna wengine watafanya vibaya. Nadhani utabiri ulienda vile ambavyo wewe ulitabiri, kama sijakosea sana. Ningependa kujua kwa mwaka huu nafasi imekaaje kwa hawa wasanii wetu hapa Tanzania?
Mwaka huu sitopenda sana kuwaongelea wasanii kwa sababu haya tunayoyasema ni maono, na katika maono haya mara nyingi inakuwa kama vile tunawapa kiki. Sasa mwaka huu sitaki kutoa kiki kama kiki nyingine tulizozitoa, ila nitaongea mambo ya msingi tu kwamba mwaka huu ni mwaka ambao umeingia katika saa ya shamsi. Wenye kujua mambo ya shamsi wanaelewa. Kwa hivyo ni mwaka ambao utatawala mambo ya uzazi, kwamba watu watazaa sana, wasiokuwa na uwezo wa kuzaa watapata uzazi. Lakini ni mwaka ambao umetawala kimafanikio, kwamba mwaka huu watu watapata utajiri wa ghafla, watu wengi vijana watapata mafanikio makubwa na watapata pesa pia za kutosha, isipokuwa wanachotakiwa ni wao kwenye kujituma. Lakini katika mwaka huu pia tutegemee misiba mikubwa ambayo pia inaweza ikatokea duniani kote, tena misiba ya ghafla. Kifo kipo, almauti yaati baghtatan, umauti unakuja ghafla. Wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillahi, haikuwa nafsi yoyote ni yenye kufa ila kwa idhini yake Mungu. Kitaban muajilan, kitabu chake ni chenye kukamilika. Kwa hivyo vitabu vinakamilika kama kukamilika, lakini kuna vile vitu vya kusema kwamba mfululizo. Unajua hata kwenye familia umefiwa leo, umefiwa kesho, umefiwa kesho kutwa, mnaweza mkakaa mkajiuliza hapa tuna kitu gani ambacho kimetukuta. Kwa hivyo ni mwaka wa mafanikio, ni mwaka wa uzazi, watu watazaa sana, lakini ni mwaka pia tutegemee vifo vikubwa. Tunaposema vikubwa, watu wanakufa kila siku.
Lakini tunaposema vikubwa ni vifo vya watu wenye majina makubwa, ndio hicho kitu ambacho nachokizungumza. Basi kwa kifupi,
Hii ni kwa hapa Tanzania au unazungumzia dunia nzima?
mimi nikieleza kitu huwa naeleza duniani kote, huwa sielezi kitu Tanzania tu, naeleza duniani kote, Afrika, duniani kwa ujumla. Hivi vitu vifo tuvitegemee na haya mambo tu yategemee. Siwezi kukaa nikaeleza Tanzania tu peke yake, kwa sababu mimi ukiniita unaniita Sharifu Majini International, maanake niko dunia nzima na ninahudumia watu dunia nzima, sio Tanzania peke yake. Naam.
Sawa. Nilivyokuuliza kuhusiana na wasanii ukasema utawazungumzia kwa sababu hutaki kuwapa kiki na vitu kama hivyo. Ningependa kujua labda hapa kipindi ambacho unatabiri labda kipindi kile kuhusiana na wasanii, kuna comments ambazo ulizipata kutoka kwao labda au walikushambulia na nini?
Mimi ukitoa comment ukinishambulia inanisaidia kunijenga, ukinipongeza pia inanishambulia kunijenga, kwa sababu duniani hata huyo Mungu muumba mbingu na ardhi, mwenye uwezo wa uweza na uweza wote wa kuwezesha vyote vilivyomo duniani na ardhini, wako watu bado wanamkataa Mungu. Wako watu wanaenda kuabudia ng'ombe kwa imani yao, maanake washamkataa Mungu. Wako watu wanaenda kuabudia masanamu kwa imani yao, washamkataa Mungu. Anamkataa. Sembuse mimi binadamu wa kawaida. Kwa hiyo mimi ukinikataa inanijenga. Mimi nitachukia zaidi kama nitakataliwa na Mungu. Lakini sio mwanadamu. Ukitoa comment, najua utatoa comment, kesho utalala au usiku utalala ukiingia. Kwa hivyo mimi nikipata comment aidha ya matusi au ya kutukanwa au ya kupongezwa, zote nasema hewa Allah, kwa sababu ndo maisha yalivyo. Yaani maisha hivyo vitu lazima duniani vipatikane, kwa sababu hata huyo Mungu mwenyewe alishapingwa na baadhi ya watu waliopita, lakini wako waliomkubali, wako ambao walimkataa. Kwa hivyo ukimkataa Mungu yeye hapungukiwi, ukimkubali Mungu pia hapungukiwi. Sana sana wewe ndio utaongezekewa, kwa sababu unapomkubali Mungu kuna baadhi ya mambo ambayo wewe unayapata ya kiimani na kujijenga zaidi katika maisha yako ya kumwabudu Mungu muumba mbingu na ardhi. Kwa hivyo mimi binafsi haiwezekani watu wote wakanikubali, kwa sababu hata manabii baadhi yao walikuja wakapigwa mawe, baadhi yao walikuja wakateseka sana, wakapata mateso makubwa kwa sababu ya nani? Ya wanadamu. Kwa hiyo wanadamu lazima wakukubali, lazima wakukatae. Ndio maana kuna mambo mawili, kuna moto, kuna pepo. Ukipenda kwenda peponi utaenda, ukipenda kwenda motoni utaenda motoni, ima shakiran wa ima kafura. Kwa hiyo mimi comment matusi hazinisaidii chochote.
Kuna watu wanakuamini sana, naweza nikaprove hili kwa zile message ambazo nimekuwa nikizipata, lakini pia DM, na moja kuna DM kama 5 kama sio 6 zilikuwa nasema mwaka umeanza, mtafute Sheikh Sharif kwa sababu last year alitupa list, na of course ile list uliona, mimi nilikuwa nafuatilia moja ya comment nasema alikuwa anafuatilia na nini, na kama alikuwa anaamini kile ambacho ulikuwa unakisema, ikawa ni moja ya sababu ya mimi pia ya kusema acha nimtafute Sheikh Sharif kwa sababu nimeona watu kweli wanaamini kile ambacho yeye anakitabiri, labda kwa wasanii wetu kuna kitu pia amekiona, labda kuna mwenendo mzuri ameuona.
Ndo nimesema kwa wasanii kweli vipo, lakini sitaki kutoa kiki kwa mwaka huu, sitaki kuzungumzia zaidi mambo ya wasanii. Yaani nimeamua kubadilisha kidogo, nimechange vision. Sitaki kuzungumzia mambo ya wasanii kabisa. Yaani nimeamua niyaache. Nimeona nizungumzie mambo ya kitaifa zaidi, ya kiimani zaidi, ya kidunia zaidi. Mambo ya kidunia haya ya kimziki na nini, tunakuwa kama vile tunawasapoti watu ambao alafu baadaye wanakuja kufanya vitu katika jamii haviendani na jamii. Yaani mtu akishaona kwamba katajwa na mtu kama mimi ambaye na maono, basi baadaye anakuja kufanya vitu vya kipuuzi. Sasa ni bora tusitaje, japo tunajua kwamba nani atatusua, nani mwaka huu ataenda vibaya, na nani katika idara yao pia atapotea kabisa, na nani ambaye atakuja kupata misukosuko na matatizo makubwa sana katika hao wasanii. Lakini tuyaache mlango wa wasanii, naomba tuufunge, sitaki kuuzungumzia kwa mwaka huu.
Sawa, naomba niufunge kwa hili la mwisho. Hauoni kuwa ukiwapa nafasi ya kuambia utawapa moyo kwa sababu wewe ni mtu wa imani, lakini pia wale ambao labda wataporomoka utawaleti wakaweza kujipanga ili wasiweze kushuka na nini?
Hapana, wao wafanye kazi zao kwa nguvu zao, wajitume tu, kwa sababu ndo maisha yao yashaamua kukaa huko kwenye mambo yao ya miziki. Wajitume, wakijituma watafika level ambazo wanazostahili kufika. Wajitume.
Nimeona pia kwenye Instagram account yako uliposti video ikimwonyesha Nabii GeorDavie yule wa Arusha pamoja na wale mashehe ambao walienda pale kanisani kwake, na Kuna vitu aliongea na vitu kama hivi. Naona kama umeipinga fulani, ukiulizwa wale mashehe ni wa wapi. Nataka nisikie comment yako kuhusiana na Nabii GeorDavie, lakini pia na wale mashehe.
Huyo Nabii GeorDavie ni nabii anayetafuta kiki, ni nabii anayetafuta kiki, lakini pia ni nabii anayetafuta uchokozi katika imani za kidini. Ni nabii ambaye naweza nikasema maisha yake hayaendi bila kiki. Kwa nini nasema hivi? Wale kwanza sio mashehe, kwa sababu unaposema mashehe ni lazima mtu awe na watu anaowaongoza nyuma. Wale hawana msikiti wala hawana madrasa, na huyo aliyewatafuta mwenyewe anajulikana ni nani. Uzuri baadaye hivi vitu vinavyofanyika tunakuja tunavifahamu. Kwa hivyo GeorDavie mimi ninachomwambia ni kwamba atangaze imani yake kwa kuhubiri maneno katika imani ya kitabu chake, na asitangaze imani yake kwa kutaka kuamsha chuki na hisia dhidi ya dini nyingine. Ndio maana leo mimi nimefurahi sana, nimeona katika ukurasa mmoja mtu mmoja akaposti, kama ni kweli ama uongo, kwamba Ruto ameamua kwamba wachungaji wote ndani ya Kenya na manabii wanaojiita, wanaouza maji, wanaouza mafuta ya upako, kwamba mamlaka husika inahusiana na masuala ya chakula waende wakajue kwamba mafuta yanayouzwa ni mangapi, ili serikali ichukue kodi yake, ili yale mafuta yaonekane kweli, je, yanafaa katika matumizi ya mwanadamu au hayafai katika matumizi ya mwanadamu. Lakini akwenda mbali zaidi akasema hata maji, ikiwezekana mamlaka husika inayohusika na maji yaende pia yakahesabu, yajue kwamba yale maji yanayotajwa ni maji ya upako au ni maji kwa ajili ya kutibu, au udongo, kwamba udongo huu unatibu, upimwe na idara ya ardhi, maji yapimwe ili wanadamu na wananchi wangu watumie kitu kinachostahili. Kwa hiyo mimi Ruto nampongeza, haya mambo hata Tanzania hapa yaingie, kwa sababu watu wanaliwa sana, watu wanaongopewa sana. Haiwezekani mtu kaamka from nowhere asubuhi akakwambia kwamba haya ni mafuta ya upako wakati ni mafuta ya kula, kwamba haya ni mafuta yanatibu wakati hayatibu chochote, au mtu anakwambia anatibu sukari, au anakwambia kwamba mafuta haya yanatibu pressure, au mafuta haya yanatibu ukimwi. Ni uongo, uongo, uongo uliopitiliza. Hakuna mafuta yanayotibu ukimwi, hakuna maji yanayotibu sukari, hakuna maji yanayotibu pressure. Kama ingekuwa hivyo inatibu sukari na pressure, wagonjwa wa Muhimbili wamejazana pale. Kwa nini hayo mafuta msipeleke mkatibia watu Muhimbili, au mkatibia watu pale nini hospitali ile inahusiana na masuala ya kansa? Kuna wagonjwa pale. Kuna hospitali jirani na Ikulu pale inaitwaje ile Ocean Road. Kwa nini wasipeleke pale hayo maji na mafuta yakatibia wale watu wote? Kwa hiyo mimi ninachozungumza kwamba manabii wa uongo wapo, na hawa manabii wafanye kazi yao makanisani. Waache kuwaweka watu wamevaa vilemba, wamevaa baibui, wakajifanya wanatoa ushuhuda pale. Mimi mwenyewe kwangu na ushahidi nao, washakuja manabii wengi, washakuja wachungaji wengi, wakitaka wapewe dawa za kwenda kuonyesha miujiza, na nikitaka nitawataja kwa sababu wapo na wanajulikana, lakini najua kwamba hayo ni maisha yao, ni kazi zao. Sasa usiingilie imani ya mtu, imani ya mtu iache kama ilivyo. Mbona sisi hatuchukui baadhi ya Wakristo tukawaweka ili waweze kutoa ushuhuda? Kwa nini hatuchukui? Kwa sababu tunajua hili swala ni imani, na mgonjwa apone kwa imani yake. Michezo yote inayochezwa sisi tunaijua. Michezo ya kuandaa watu kama maigizo tunayajua. Kila kitu kinachofanyika tunakijua, na hata serikali inajua. Sasa mimi nampongeza sana Rais Ruto kwa yale anayoyafanya Kenya, kwa sababu yeye ameanzisha Afrika Mashariki na Kati. Au mtu anakwambia nendeni mkakanyage mafuta, hayo mafuta mnayakanyagaje watu zaidi ya 1000, 2000, 3000? Watu wakifa pale inakuwaje? Zile roho za watu zinaendaje? Umeshanielewa vizuri? Na isitoshe hivi vitu viwe vinapimwa na mamlaka husika yanayohusiana na madawa, kwa sababu mashehe wengi washakuwa waganga wa kienyeji, wachungaji wengi washakuwa waganga wa kienyeji, maaskofu wengi baadhi yao washakuwa waganga wa kienyeji, maustazi wengi washakuwa waganga wa kienyeji, ila wengi wanatumia dini tu. Mimi najulikana ni mtaalamu, na utaalamu wangu siufichi, kwa sababu natumia kitabu na maono na ndoto. Umeona bana, lakini situmii vitu vya upuuzi kwa kumuongopea mtu, kwa kumwambia kwamba haya mafuta yatakutibu wewe sukari au haya mafuta yatakutibu ukimwi. Hakuna ukimwi unaotibika kwa mafuta, ni uongo. Vyeti vyote vinaandaliwa vya uongo. Wagonjwa wangapi wapo wanachukua dawa ya HIV? Kwa nini watu wasiende pale wakawatibia ili wapone? Kama unapata fursa ya kutafuta riziki yako kihalali, itafute kihalali, lakini usichanganye imani za kubeba watu wengine eti hawa mashehe maustazi. Itafikia stage tutaeleza hayo mambo mnaoyafanya huko na kuandaa watu. Wale sio mashehe wala sio maustazi, ni watu waganga njaa.
Na ukitaka kujua waganga njaa, mbona walienda kwa shehe wa mkoa wakasilimu upya, wakatoa shahada upya pale? Huwezi kuuza imani yako kwa 500,000 tu. 500,000 shekhe ni hela dakika 5 ambayo mimi nikikaa hapa ni simu ya mteja wangu mmoja tu kutoka Uingereza au Marekani ananipigia simu, anaingiza dola 500, 200, 300, na sifanyi uongo chochote. Na mtu anasomewa vitabu, ukimtumia sana unamwambia bwana haya ni mafuta na mafuta ni haya haya. Au watueleze au wachungaji, kampuni yao na kiwanda chao kinachotengeneza mafuta Tanzania kiko wapi? Kiwanda na kampuni kinachotengeneza mafuta ya upako hapa Tanzania kiko wapi? Na kiwanda na kampuni kinachotengeneza maji yao ya upako hapa Tanzania kiko wapi? Tukione. Mimi hakuna kitu nachokichukia kama uongo, na tunaambiwa kul haka wa inkana mura, sema kweli japo kweli japo kwamba ukweli unauma. Serikali tunaiomba iingilie kati haya mambo. Hatutaki watu waongopewe, watu wabaki na imani zao. Mimi nampongeza mchungaji Kakobe, Kakobe nampongeza. Na kuna mchungaji Mgogo nampongeza, nimeona kwenye mitandao kasema mafuta ya upako ni ushirikina, maji ni ushirikina, na Kakobe kasema maji ni ushirikina, mafuta ni ushirikina, ni uongo. Kwa nini usiende ukaombewa kwa imani yako ya Biblia tu ukamshukuru Mwenyezi Mungu? Kwa nini uwekewe vitu vya ajabu aje? Alafu hao maaskofu wakikaa kwenye madhabahu wanajifanya kuwaponda sana waganga wa kienyeji. Waganga wamesajiliwa kisheria katika mamlaka za kinchi. Unawapondaje watu ambao wamesajiliwa kisheria na serikali inajua kwamba kuna wataalamu? Wewe eleza tu mambo yako yajulikane kuliko kueleza vitu vingine vya kipuuzi. Serikali ingejua kwamba waganga hawapo ingefuta, lakini natural medicine na hao hao baadaye wanatumia hayo hayo madawa ya asili kuwatibia watu wao, na hayo hayo mafuta wanayatumia kutibia watu wao. Hayo hayo mafuta ya mzaituni ni haya haya, olive oil yako haya kwenye masupermarket na yanachukuliwa na mafuta mengine ya kawaida. Sasa hivi vitu tusipovizungumza tuko hai, tukiwa tumekufa tutapata lawama kwa Mungu. GeorDavie, fanya kazi yako ya imani yako uliyosajiliwa na serikali kuhubiri maneno ya Mungu. Usianze leo mara umemleta shehe huyu, na ni kweli watu wana njaa. Watu wana njaa shehe. Watu wana njaa. Huwezi kumwambia mtu kuna milioni 20 njoo kanisani uonekane tu. Atakuja. Hapa kuna mchungaji mmoja Dar es Salaam alituambia anafufua watu na watu wakawa wanapeleka majeneza. Sasa si uongo? Watu wangapi wamekufa hapa wakapelekwa mpaka jeneza la mama mmoja aliyekufa, mwandishi wa habari maarufu simtaji, kwamba amfufue. Mbona hakumfufua? Acheni uongo, hubirini imani zenu kwa imani zenu, msikae mkawa mnaongopea ongopea watu tu. Acheni hayo mambo, sisi tunayajua. Kila mtu afanye kazi yake. Umeelewa vizuri bwana? Kwa hiyo umeniguzia GeorDavie, nimekupa na mambo mengine kwamba wale sio mashehe, ila sasa kwa sababu imani yetu sisi, dini yetu, mtu akivaa kofia anaonekana shehe, akivaa kilemba kama rafiki yangu mmoja Garibu, akivaa kilemba ataonekana naye shehe. Muona bwana, akivaa kilemba hali ataonekana shehe. Ushehe una maana yake. Ushehe lazima wewe uonekane. Shehe kama heshima tu ya utu uzima unaweza ukaipata, lakini ushehe una maana yake. Najua wengi watatoa mapovu, toeni mapovu, lakini ukweli ndio huo. Mtuonyeshe kiwanda cha upako kiko wapi Tanzania kinachotoa mafuta. Mtuonyeshe kiwanda cha upako cha maji kinachotoa maji ya upako Tanzania kiko wapi? Haya mambo ya Kenya tunayaomba Tanzania napo yaingie, ili ifikie stage watu tubaki na imani kama imani. Mtu akija muombe maombi aende zake nyumbani akalale. Lakini ukitaka kutoa mafuta serikali ingie pale ichukue kodi kila chupa moja. Ukitaka kutoa maji serikali ingie ichukue kodi kila maji unayoyatoa. Sasa hivi watu wanatoa mpaka vitambaa, wanatoa mpaka udongo. Hakuna. Hebu niambie wapi imani hivyo vitu hakuna. Imani hivyo vitu hakuna, ila maombi kama maombi unayafanya. Maji nunua mwenyewe dukani, njoo nayo kwenye maombi. Mafuta nenda kanunue kama ni ya kupaka, njoo nayo kwenye maombi yaombewe. Umeshaelewa? Maji kanunue, njoo nayo yaombewe. Kama ni mafuta nenda kanunue, njoo nayo yaombewe. Lakini usikae ukakaa unaongopea watu na kubeba watu na vilemba ili mradi upate kiki. Sasa ukipata kiki, si tutaeleza maovu yenu. Si umeelewa vizuri? Kwani wana biashara gani nyingine wanazofanya hizo zaidi ya sadaka na zaidi ya kuuza maji na mafuta? Tunajua sasa lazima tuelezane ukweli. Sasa unapochokoza imani ya dini nyingine kuingilia kama ni Uislamu, ukaanza kubeba watu wa ajabu ajabu, ukasema hawa mashehe, ujue leo angalia Uturuki imekataa kumuunga mkono kama sikosei ni Sweden, kama ni Sweden au Australia anataka kuingia sio katika umoja wa nini, kwa sababu tu raia wake amechoma Qur'ani nje ya ubalozi wa Uturuki, akasema mimi sikuungi mkono, na ili aingie hiyo nchi ili ingie lazima ipate kula ya Mturuki. Mturuki kakataa. Rais wa Uturuki amesema usitegemee hilo.
Kwa sababu ya nini? Kuchezea imani. Usichezee imani. Mimi nachowaambia viongozi wa dini zote, acheni kucheza na imani na dini za watu. Dini sio chama cha siasa na dini sio mpira kwamba unaweza kama Simba kwenda Yanga au unaweza kama Chadema kwenda CCM. Dini ni ngumu mno. Dini ni imani, kwa sababu wewe unazaliwa nayo kwenye familia. Umeshanielewa? Ndio maana unamkuta mtu anayebadilisha dini, maana yake ujue kaamua haswa. Tumefunga huo ukurasa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.